Unapata sasa Mheshimiwa William Ruto anaita Waluhya, wale Waluhya wazee, anawaita kule State House, anaita Mudavadi huko, anaita Atwoli, anaita Wetangula, anaita Gavana Barasa, anaita Gavana Otuoma, gavana wa Kakamega nani Barasa, na anaita Lusaka, anawaambia endeni, chukueni pesa, muende mwambie Waluhya ati Sifuna hana pesa, hawezi akakuwa rais. Ati Sifuna bado mtoto mdogo, hawezi akakuwa rais. Na nyinyi mnajua kweli kule Marekani ambayo ni nchi kubwa dunia, Obama aliingia seneta miaka 2 tu peke yake yako ndani ya Senate. Waamerika wakamwambia kuja ukuwe rais, na alikuwa hana pesa, wakamchangia pesa, Obama akakuwa rais. Ile nchi ya Senegal tuna kijana huko anaitwa Faye, alikuwa anafanya na shirika la ushuru, akatoka ofisi akakuja akakuwa president wa Senegal. Kule Botswana na kwengine. Sasa mimi nataka kuambia nyinyi Waluhya, tafadhali, sisi tumetoka tunasonga mbele, mtufate nyuma. Na hao wazee ambao wanatembea na pesa wakisema Sifuna hawezi, hiyo pesa wakileta, watu wangu, hiyo pesa ni pesa yenu ya ushuru, ni pesa yenu. Hii mafuta imeongezewa bei kwenda juu, wanachukua hiyo pesa ndio wakuje wawahonge. Ile pesa ambayo Waamerika wamewapatia ndio walete Ebola hapo, ndio hiyo. Kwa hivyo ukiona wale watu wa yellow, kwa sababu wanatembea wakisema wanatengeneza mikutano ya UDA, muende kwa hiyo mikutano, mupewe pesa, ni haki yenyu, ni ushuru yenyu, lakini kura hapana, patia hawa watu kura.